Wanasema hawataki kuja. Sisi tuwaambie tuko tayari kuigeuza dabi kuwa wiki ya wananchi.
Ndiyo.
Kwa hiyo waje kwa wingi, inshallah burudani itapatikana siku ya Jumamosi.
Inshallah ALLY KAMWE. Wapo watu wanasema hapa yule bwana atakuja ameng'ata meno, hawezi kukubali kufungwa mara mbili. Hebu tuhakikishie Jumamosi.
Meno yenyewe ya kung'ata nayo,
Ndio.
ung'ate meno uwe nayo shekhe. Huwezi kuwa kidogoyo ukatishia watu kung'ata meno, uwe nayo kwanza hayo meno.
Ndio.
Waambie waje kwa Mkapa, watatukuta wananchi pa tunawasubiri.
Basi msemaji, nikutakie kila la heri, endelea na majukumu yako Jumamosi. Sisi tutakuja kwa Mkapa tuhakikishe yule bwana hawezi kung'ata meno.
Watu wakate tiketi kwa wingi Aliwasa, tukutane kwa Mkapa.
Asante sana. Makofi kwa msemaji wetu. Msemaji anasema wanataka kung'ata meno. Hayo meno wanayo. Meno ya Jobe, meno ya Fred, si ndio? Wanayo. Sawa. Mimi niendelee kuwasihi wananchi zangu tukate tiketi kwa sababu tuna jambo letu. Wengi walitaka kujua Pacome yumo hayumo, si ndio? Ukweli tunaujua hapa hapa. Tunampigia makamu wa rais Piva, pigie video call huyu atuonyeshe bwana pale mazoezini kuna hali gani. Unajua Yanga ndio tuna timu ambayo ina sehemu pekee, sehemu rasmi ya kufanyia mazoezi. Sisi hatutangi tangi, leo Bunju, kesho Zanzibar, kesho kutwa Tanga. Sisi tuna sehemu moja hapa hapa. Wapi? Makamu wa rais wa Young Africans huyu hapa. Weka loudspeaker hapa. Vice President.
Mambo vipi?
Mambo safi bwana. Bila shaka upo Avic Town hapo na wananchi wapo Kigamboni wanakutazama hapo.
Bwana, mimi nipo huku kwenye mazoezi ya timu yetu, inaendelea kwa mazoezi hapa kwa ajili ya maendeleo na maandalizi ya kesho kutwa Jumamosi.
Ndio. Ndio.
Tayari kwa ajili ya kumaliza shughuli yetu.
Makamu wa Rais, una ujumbe gani kwa wananchi wa Kigamboni, kwa wananchi wa Tanzania, kwa wazee wetu wa Kigamboni na wazee wote nchi yetu yote ya Tanzania?
Jambo la kwanza, watu wa Kigamboni ndo waliopata bahati kwa miaka takriban 3 iliyopita kukaa na timu.
Ndio.
Zile goli 5 zilitokea Kigamboni.
Ndio.
Kwa hiyo tuna jukumu kwanza kubwa sana wananchi wa Kigamboni na wazee wa Kigamboni pia kuhakikisha heshima hii tunailinda.
Asante sana Vice.
Lakini Jumamosi tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe uwanja ule tunaufunika kwa rangi zetu tunazozipenda za kijani, njano na nyeusi. Tukiujaza, mnakumbuka tulivyoujaza uwanja na Mamelodi, shughuli waliiona.
Ndio.
Tukienda tukiujaza Jumamosi kwa rangi zetu zile, tunaiheshimisha nchi tena bila shaka.
Ndio. Imeisha hilo Vice President, nataka nikupe nafasi ya kuzungumza na mwananchi mmoja. Wana maswali mengi hapa, wameniambia lipo swali moja wanataka kupata uhakika kwa Vice President. Yuko wapi? Nataka kuzungumza na makamu. Huyu hapa.
Bwana makamu wa rais, tunaomba kujua Pacome atakuwepo au hayupo?
Ba yupo mazoezini hapa namuona.
Wanataka kumuona hata kwa mbali.
Huyo nyuma yangu, namuona nyuma yangu huyo.
Mmemuona Pacome? Pacome Zouzoua! Makamu wa Rais. Wananchi wana furaha sana, pengine wanatamani kusikia ujumbe wako na wengi wanaamini kwamba watakuja kwa Mkapa, lakini wapo wenye hofu wakiamini bwana, sisi hatuwezi kumfunga mara mbili. Zungumza nao hawa ambao wanahisi wana hofu katika mioyo yao.
Sisi ndo wazazi, wasiwe na hofu. Huyu mtoto wetu tunaamua sisi cha kumfanya.
Kwa hiyo Jumamosi muje kwa wingi. Jumamosi hakuna hofu, hakuna kuogopa.
Ndio.
Tuje tupige kazi yetu sisi, tutimize jukumu letu la kuujaza uwanja.
Ndio.
Hawa majeshi hapa, mimi nimekuja kuwatia morali, wananiambia wao kazi yao wataimaliza.
Asante sana Vice President, asante sana.
Sisi jukumu letu uwanja, tuje tupige makelele ya kutosha. Asanteni sana.
Asante sana makamu wa rais.